Wa DSS TV, karibu katika vipindi vyetu. Kama wewe ni wa kwanza kufuatilia vipindi vyetu, karibu sana. Leo tumefika katika mahali fulani hivi na tuko na kaka hapa, kama unavyomuona anafanya mambo mengi sana na atajitambulisha, atatuambia anafanya nini hapa mtaani.
Yes. Mimi naitwa MP Mkoloni. Alimaarufu kama MP Mkoloni, niko hapa na uzauza vyangu viatu kama hivi ofisini, mambo kama haya.
Asante MP Mkoloni, wewe unauza viatu, unauza viatu vya aina gani? Viatu vya kike au vya kiume tu?
Ni viatu vya kiume, viatu vya kiume.
Asante MP Mkoloni, uliwaza lini na siku gani ulikaa chini ukawaza ukasema mimi MP natakiwa niuze viatu na sio kufanya biashara zingine?
Yani yote kwa yote, unajua kitu chochote kinazaliwa ni kutokana na idea, sawa? Ukiniuliza kwa nini niliwaza kuuza viatu na sio biashara yoyote, ni sawasawa na mwingine anapenda kuuza mboga za majani, mwingine anapenda kuuza vitunguu, sio? Kwa kila mtu anaenda na vision yake, the way ambavyo yeye anaona kwake ni heri zaidi.
Sawa kabisa. Kuna watu wanapenda kufanya vitu lakini wenyewe wanajiona kwamba mimi nitaanzia wapi, nitaanza wapi, siwezi. Wewe kwako ilikuwaje?
Yaani kuwa na wazo kwanza ni mtaji tosha. Achana na mambo ya hela na nini, kwa sababu unaweza ukawa na hela una idea yoyote bado utafeli kufanya kitu. Kwa ukishakuwa na wazo ni mtaji tosha. Na wazo linakuja vipi? Ni the way unavyokuwa unachanganyikana na watu na nini, mnashare mawazo, mnafanya nini, kuna kitu unapata idea. Umeona? Kwa ukishapata idea unajua nini cha kufanya. Na kwa mfano kama mimi hapa nilifikiria katika huu mtaa wetu wa Skanyika hii raundi, kwa sababu pale chini ukienda pale Smart ndo kuna vijiwe vingi sana vya kuuza viatu vya mtumba kama hivi. Kwa sasa lakini ukija kwa upande wa huku juu hamna. Kwa mimi nilifikiria naweza nikafanya nini katika huu mtaa. Kwa idea yangu nilianzia hapo. Yes.
Na changamoto za mwanzo unaweza ukakutana nazo kutokana na idea yako. Wengine wanaweza kusema kwamba mimi nitaanza na mtaji wa kiasi gani, siwezi kuanza, na ikabaki tu ni wazo na anashindwa kukifanya hicho kitu. Wewe kwako ilikuwaje?
Changamoto ya mtaji inakuja ni kutokana na wazo ambalo wewe unalo na idea unayo. Kwa sababu mimi naweza nikawa na ndoto kubwa sana, lakini kabla sijafikia zile ndoto lazima niwe na ndoto ndogo ndogo ambazo zitanipelekea kufikia ile ndoto kubwa. Mfano, mtu leo hii ana ndoto labda aje amiliki kampuni yake labda ya usafirishaji, lakini mtaji alionao ni 100,000. Kwa hiyo inabidi aanze na idea ya 100,000, yani mtaji wa biashara ya 100,000 ambayo itampelekea yeye afikie ndoto yake. Kwa hiyo huwezi ukawa na ndoto kubwa halafu una rock capital. Kwa hiyo lazima utafeli. Hiyo ndo changamoto ambayo labda ingi. Na kitu kingine, ina maana tunakuwa tunatamani kupiga hatua ndefu kabla tujaanza na fupi. Hii inakuwa ni kama yani mtu anataka ile reaction, unachanganya majani ya chai kwenye maji ya moto, unataka muda huo ubadilike. Kwenye maisha haiko hivyo. Kwa hiyo inahitaji hatua, lazima upige hatua moja, mbili, kama mtoto anavyozaliwa vile, si unajua? Yeah.
Sawa kabisa. Pia tungependa kujua kwamba idea yako ni hii hii, unataka siku moja uwe na duka kubwa tu la viatu au unataka kuongeza vitu vingine vya kuvifanya?
Yaani kikubwa Mungu atupe uzima. Yaani kikubwa Mungu atupe uzima na Mungu atupe heri zaidi katika maisha yetu na umri mrefu, lakini pia atupe watu ni sahihi ambao tunaweza kuendana nao. Mambo ni mengi sana ya kufanya, lakini tukishakuwa wawili watatu tuna connection, watu tunaelewana, tunapanga vitu vinaenda. Mambo ni mengi ya kufanya. Mfano mzuri ni nyinyi wenyewe. Mwaka jana tulikuwa na program tour. Tulikuwa tuna tour ya kwenda Ngonga Beach huko. Nadhani tulitoka hapa hapa, tulikuwepo na Sadiki, tukaongea, tukapanga mikakati, tukafanya hivi. Mbona protect sasa? Ai, na nani? Mikono miwili hawezi kushiba. Kwa lazima ule na mkono mmoja ili ushibe. Kwa mikono igawie majukumu. Yes.
Asante. Unawashauri nini vijana wengine ambao wanakutazama kupitia DSS TV sasa, ambao bado hawajaanza kuchakarika na bado hawajaanza kufanya vitu ambavyo vitawapatia manufaa?
Ushauri ni mwingi na inategemea na watu tunaowashauri, tunawashauri wako katika nyanja gani. Kuna mwingine ana mawazo ambako bado labda yeye amepanga mipango yake ianze mwakani, mwingine saizi, lakini mwingine ana mipango hafahamu aishie afikie wapi. Ndio maana awali nilisema mawazo, kuchanganyikana na watu na kushare idea na watu ni jambo zuri sana, kwa sababu Mimi naweza nikawaza kitu nilipoishia, kumbe wewe ndio ulipoanzia kuwaza. Kwa hiyo mkisha share hiyo idea inakuwa ni vizuri. Na kitu kingine, vijana tufanye kazi kama mzee alivyosema, tufanye kazi, na katika kufanya kazi ni shauri pia tusinyimane katika mawazo, tushauriane, mwenzio amekosea, amefanya nini, ni jambo la heri. Kwa mfano kama mimi hapa nimefanya hivi kitu, mtu anasema bwana hongera, umejitahidi, nasema asante, ile inatia moyo. Lakini ukijifungia peke yako ndani hauwezi kupata yani mchanganuo mzuri sahihi wa mawazo. Kwa ni vizuri tukashauriana vijana, hata huko kwenye vigenge tunavyokaa, tukikaa kule waga tunashauriana mawili matatu na nini, kwa kuna mawili unaweza ukayaokota, ila kikubwa tu uzalendo ni kupeana dili kama vijana Tunduma, sisi ni wamoja, tushirikiane, tufanye kazi.
Shukuru DSS TV tumefika hapa na tumekiona kitu tunachokifanya. Hivyo kama unavyosema wewe, tunakupongeza sana, hongera sana. Cha msingi ni kukazana tu, ni kukaza buti, mambo yaende.
Tuko mtaa Sikanyika hapa Manzese, opposite na jengo la Spasanga, lakini Facebook utanipata kwa MP Mkoloni, Instagram nadhani utanipata kwa Kidilu Eni, Twitter pia utanikuta kwa Kidilu Eni, lakini pia nadhani kwa mawasiliano labda namba za simu ni 0653391892. Kama mzee tunavyosema, kama vijana, uzalendo ni kupeana dili.
Asante sana mtazamaji, kama ulivyosikia, kama sisi vijana tunachakalika, uzalendo ni kupeana dili, sio kukaa kuzusha maneno, kuongea maneno yasiyofaa.
Karibuni sana, nashukuru sana kwa kunitembelea.
Asante sana, asante sana.
Karibuni sana. Mungu awabariki. Asante sana.
Uzalendo ni kupeana dili, na sisi DSS tunasema ulipo tupo, uendako tutakufikia. Ulikuwa nami Violet Sanga na kameramani Sadiki Sanga na kamera lady Rahabu Mwaliobe. Karibu.